Spika, kwa majina naitwa Oria, natoka Siaya County. Hii mada number one. Hii mada number one yenye nasema eti William Samoei Ruto ameshuffle nini cabinet yake, amefanya reshuffling cabinet yake. Kwa hiyo mimi kama citizen wa Kenya, mimi ningependa kuambia William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, wewe kushuffle, kutoa wakina Moses Kuria na kutoa wakina Alfred Mutua na kuleta huyu mama mwenye anajiita Alice Oume, Alice Oma, haitusaidii. Huyu Alice Oma haitusaidii. Kwa hiyo sisi kama Wakenya tungependa kuambia William Ruto, fanya zile vitu zinasaidia wananchi, zile vitu wananchi wanataka. Mambo ya kutuambia eti umetoa Moses Kuria kwa CS wa trade ukampeleka kwa public service, kwanza hiyo ya Moses Kuria iko smart, lakini mambo ya kutuambia umefanya reshuffling, sisi hatutaki kusikia. Alfred Mutua, wewe ulisaliti Raila Amolo Odinga, saa hii umeenda kwa William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto alikupea kiti kubwa tena akatoa akapatia Waingoho. Kwa hiyo sisi kama wananchi tumefurahia sana na hiyo reshuffling, lakini haitusaidii, haitusaidii William Samoei Ruto. Kwanza Mudavadi amepatiwa kiti kubwa sana. Mudavadi anapatiwa kiti ya foreign nini, hii kiti inaitwa aje? Foreign Affairs. Mudavadi anapewa kiti ya foreign affairs kuenda kujadili mambo ya kujadili na kuleta friendship na watu wa nje. Na sisi tunajua kazi ya Mudavadi na tunajuanga Mudavadi vizuri. Mambo na kulala na kutisha kuku, hiyo ndio mambo ya Mudavadi. Nikienda kwa mada ya Sondu, but in one minute, nikienda kwa mada ya Sondu, mambo ya Sondu, by the way, sasa hapa niko serious. Mambo ya Sondu, unaona sisi kama Wajaluo unapata sisi ndio tunakufa, sisi ndio tunauliwa. Alafu Kindiki anakuja anatuambia eti ashatuma wanajeshi huko. Tafadhali Mr. Kindiki, Mr. Kindiki, tuheshimiane. Watu wale wenye wamekufa pale Sondu ni Wajaluo na mavijana, ni mavijana kama mimi. Unapata bado wale ni mavijana ambao damu yao bado inakimbia na bado wanaweza hata peana mbegu, na unapata wamekufa kule. Kwa hiyo sisi tunakasirika sana hii serikali ya William Samoei Ruto. Tena ndio unasikia wanatoa wanajeshi kutoka Kenya wanapeleka Haiti. Haiti wanaenda kunyongwa huko. Na wanajeshi, mimi nawaomba kama mujatoka na muende huko Haiti, musijaribu kuenda kwa sababu huko ni munaenda kunyongwa. Wale watu wa Haiti wajui mambo ya English ama Kiswahili, wale wanaongeanga French na Haitian. Kwa hiyo mkitoka hapa muende huko, shauri yenu. Mr. William Ruto anataka kuwanyonga na Kodhe amewachwa. Hii mambo ya Kodhe siwache.